Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumefika katika eneo hili la Likoni katika mtaa wa Denyenye, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kumwangazia au kuiangazia familia hii mnaoiona hapa nyuma yangu, familia ambayo ilikuwa ikiishi katika nyumba hii, lakini ni kama mnavyoona Mwenyezi Mungu amepitisha kadari yake, nyumba imechomeka kulian kama mnavyoona, yani imechomeka, kuta zimeanguka, mabamba yameporomoka kiasi kwamba hivi sasa wanatafuta mahali pa kujistiri, lakini hawajapata, ingawa wanachokifanya wao ni kuambata tu, yani katika majumba ya watu. Maanake tutasema ya kwamba nyumba yenye kumstiri mtu ni nyumba yake mwenyewe mtu, hata kama hakuijenga lakini ailipia kodi. Lakini ikiwa ni mahali jirani amekupa yani ulale, basi bila shaka huwa ni kama kubangaiza. Almuhimu ni kuwa mtu afaa aishi nyumbani kwake, hata kama ni kwenye kibanda ambacho kwamba kimemstiri, basi aeke pale nguo zake, nguo, vyombo vyake vya kupikia, kitanda cha kila. Lakini hawa wamekosa sehemu kama hiyo baada ya moto kuja kuunguza nyumba kama hii. Kwa hivyo yeyote ambaye ataguswa na jambo kama hili, basi tutaweka namba ya simu au namba za simu zao, na yeyote ambaye kwamba atakuchangia basi atachangia kupitia namba ya simu kama hiyo. Na ujue ya kwamba utakapo kulifanya hilo la kuchangia, basi bila shaka uelewe ya kwamba wewe utakuwa ni mmoja katika wale wenye kupokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama na kuingizwa katika Jannatul Firdaus al-A'la.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko na watoto watatu, wengine wako shule, mwingine ndo ustadhat, naye pia yuajijaribu ili mradi tupate kidogo riski ya kula, japo si mahali hata ameajiriwa anapata hati mshahara wa hivyo. Basi twawaomba tafadhalini, na hivi mlivyoona ili tukio lilivyo, kama tutapata kusaidika kwa uwezo wa Allah, mtapata jaza yenu inshallah.
Kusema ukweli, lao kama wangelikuwa na uwezo basi wangeliweka wakili, wakahakikisha mawakili kama hao au wakili kama huyo wameweza kupambana na wasimamizi wa umeme, lakini hawana senti. Manake moja katika sababu au sababu iliyofanya hii nyumba ichomeke ni umeme. Hivi sasa ilikuwa shirika la umeme liweze kuwasimamia na kwa hivyo ilikuwa wao waweke wakili, na wakili kama yule waweze yani kuzungumza na kupambana na shirika la umeme ili shirika kama hili liweze kuwasimamia yani gharama ya ile hasara ambayo kwamba imeweza kupatikana katika nyumba kama hii. Lakini kama tunavyoambiwa, mnyonge msonge. Ili upate haki yako katika dunia hii ya leo ni mpaka uwe na senti, ni mpaka uwe ujulikana. Ikiwa hujulikani, huna senti kama familia kama hii, basi hubidi upakate mikono, uongoje kudra ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaongojea wasamaria wema. Na mimi kusema kweli nawaomba msamaha madada zangu kama hao, wamenipigia simu kwa kipindi kirefu, lakini nikawa siwezi kufika kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingi kama unavyoona katika channel yetu ya Abu Shuraim. Na hivi leo ndo nimefanikiwa yani kuweza kufunga safari na kufika katika eneo kama hili. Ni mambo ya kusikitisha ndugu zangu watazamaji, tujaribuni yani kufuatilia hali za wenzetu, tusiongoje mpaka yani uletewe salamu. Inavyotakiwa ni kwa wewe jirani yako, kabla hujalala uhakikishe amekula nini, amevaa nini, yani ana shida gani. Lakini leo sisi kusema kweli, kila mmoja amejifungia mlango ndani ya nyumba yake, hataki kujua shida ya mwenzake. Na pengine hata tukikuletea shida hii ndani ya nyumba yako kupitia channel kama hii au kupitia mitandao kama hii, pia kuna baadhi yetu huwa wanatuvunda moyo na kuzungumza maneno ambayo kwamba ni ya kusikitisha, maneno ya kuifanya ile familia iliyopata mkasa yani iwe yenye kuzidi kupata. Basi ikiwa huwezi yani kusaidia yani kupitia mfuko wako, basi kwa nini usisaidie hata kwa kunyanyua mikono yako na kuomba dua na kutoa maneno mazuri na kutoa fikra nzuri kwenye comment ya kuwa lao akifanya hivyo atasaidika lao, kuliko kurusha neno ambalo kwamba ni la kuiudhi ile familia ambayo kwamba labda imepata mkasa au imepata changamoto. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.